Wewe ni mzima?
Mzima kabisa yani.
Mbona kaka Jarufu ameniambia kwamba taratibu za ndoa zimesimama kwa sababu wewe unaumwa?
Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni.
Ni kweli mwanangu, mimi naumwa. Afya yangu sio nzuri kama jinsi nilivyokuambia kaka yako. Unajua mimi niliogopa kukuambia kwa sababu nikajua nitakupa stress. Na ndio maana nikawa nimemweleza kaka yako. Unajua nyinyi watoto wa kike mara nyingi mioyo yenu inakuwa ni midogo sana. Na pia kutokana sasa hivi unajiandaa na kwenda chuo, nikaona nisiweze kukuambia, mwisho wake nitakupa mashaka zaidi. Kwa hiyo naomba tu nisamehe mwanangu.
Hapana baba, mimi ni mtoto wako na tunaishi nyumba moja, naitakiwa kujua. Sasa unamwambia kaka peke yake, manako nini? Baba, haunipendi?
Sio kama sikupendi mwanangu. Nakupenda sana. Ndio maana sikutaka kukupa mawazo.
Sawa, lakini naomba hii tabia isijirudie tena. Napaswa kujua hali yako baba, maana mimi ndo nayekaa na wewe hapa nyumbani. Msinitenge. Vipi sasa? Ushaenda hospitali?
Yeah, hospitali nishakwenda. Na sasa hivi natumia dawa.
Sawa. Ugua pole babangu.
Asante. Najua nitakuwa sawa tu.
Nitajitahidi ule kwa wakati, alafu unywe maji mengi.
Asante binti yangu kipenzi.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you.
Suzi, kwa pesa niliyokuwa nayo nisingesita kumpa mtu yoyote yule ambaye aweze kunisaidia kuweza kufanikisha swala langu. Lakini nimeona ya nini nimnufaishe mtu mwingine. Mimi nataka unisaidie kitu kimoja na nitakulipa vizuri tu.
Mr. D, kitu gani unataka nikusaidie? Mbona ghafla hivyo?
Nataka unikutanishe na Lisa. Yaani ukishanikutanisha na Lisa, mimi kiasi chochote kile ambacho utakihitaji mimi nitakupatia.
Wewe unataka kukutana na Lisa kwa nini? Una jambo gani la muhimu hasa ambalo unataka kukutana na Lisa? Sijui kama nataka umzuru, maana sasa hivi una makasiriko yako. Najua sana hilo.
Mimi najua yale ni mazungumzo tu, wala sio kusema labda kakasirika. Yule pale kitu ambacho kinamsumbua sasa hivi ni ule ujauzito aliokuwa nao, wala sio kingine. Najua ni muda tu utakwenda wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa mimi nadhani sasa hivi hasira zinaenda zinakuisha. Yaani zinapungua mwisho unakuta zinaisha. Sasa mimi nataka nifanye, yaani ninachotaka ufanye mpango unikutanishe tu na Lisa. Basi hivyo tu. Lakini sasa asije kuwa anaenda kukutana na mimi.
Kwa hilo usijali. Kwa kuwa ushanitangulizia pesa, ugonjwa wangu, yani sabuni yangu inayonikosha roho. Mimi nitafanya chochote kile unachotaka. Sio unaelewa Mr. D? Ila kwa sharti hilo moja. Vivyo hivyo kama ulivyokuwa wewe hutaki Lisa ajue, mimi pia sitaki ajue kama mimi ndio niloshiriki katika huo mpango. Yaani wewe fanya chochote kile, ila Lisa asijue chochote kama mimi nahusika. Sasa unajua unanielewa hapo Mr. D, kipengele hiko? Sawa? Alafu kingine naomba uniahidi kitu hiki kimoja. Usije ukamzuru Lisa. Usije ukamfanyia kitu kibaya chochote kile. Maana endapo Lisa atazulika, uchunguzi utakapofanyika mimi nitajulikana tu lazima, kwa sababu mimi ndio chanzo cha kukutana wewe na yeye.
Suzi, Hivi unamfahamu kuku? Kuku hawezi kukizuru kifaranga chake hata siku moja. Ndio maana kuna ule usemi wanasema kuwa teke la kuku alimuui mwanae.
Mr. D, hayo ni maneno tu, sababu una makasiriko yako. Inawezekana hapa sasa hivi unanicheka sababu upo na mimi. Ila ukimwona Lisa, miasili kikupanda hapo kampiga teke la shingo, mtoto akavunjika shingo, mimi nikaja kupata kesi, sitaki.
Naomba uniamini.
Wewe mwenyewe unajua mwili wangu ndo mtaji wangu. Okay, tutoke huko. Pesa mbele kama chai.
Ah, Suzi. Hivi nilishai kukudhulumu hata siku moja? Ah, we niambie toka tumeanza madili yetu. Nimekudhulumu?
Hata kama wewe vipi, nipe advance unichangamshe ubongo. Sasa nataka nifanye kazi tabia hujanipa hata advance.
Sikia.
Nichangamshe kwanza akili nipate amsha amsha kufanya kazi. Wewe unaelewa Mr. D, usijifanye mshamba mshamba bwana, wakati mambo unaelewa.
Ah, Suzi. Fanya kazi kwanza, afu pesa itafuatia.
Mr. D, Mr. D, nafanya kazi yako, ila ukiniletea ubabaifu wowote nitachokufanyia wewe mwenyewe unanijua, sina shombovu. Lisa mpenzi wangu, kutokana na hali yako ilivyo kwa sasa hivi, umepooza pooza, mawazo mengi, sasa hivi unajua hadi nuru imepotea. Mimi nilikuwa ninaombi hilo moja tu kwako.
Niambie na kusikiliza kipenzi changu.
Naomba leo jioni kama hutojali, tutoke shoga yangu tukatembee tembee tuka refresh mind. Sawa mpenzi? Kidogo ukatoe mawazo mawazo, ukajichangamshe changamshe huko. Si unajua tena jamani, ukapate vibe kidogo. Mawazo yaondoke ondoke hayo. Vitu kama hivyo yani.
Uwe nao unataka tu nikakutia aibu. Na hali yangu mimi ukatoke na mimi huko jamani, niweze kuwatapikia tu. Unataka nikadhalilike.
Lisa bwana na wewe, hauwezi kudhalilika bwana. Kwanza kutapika huko na wewe, mimba yote tena shoga yangu nataka kujifanya kama bibi. Mimba tu ndo kwanza sijui na miezi michache tu hapa, lakini nataka kujifanya kama limimba likubwa. Hebu tutoke bwana na wewe tukajichangamshe kidogo. Sasa hivi kila siku upo ndani, asubuhi, mchana, jioni upo ndani, hata jua ulioni. Kumekuwa kama zindiko.
Sasa unajua changamoto inakuja wapi? Shemeji yako. Yaani sasa hivi kanipiga pini, hataki nizurure zurure ovyo bila sababu za msingi. Kipindi kile alikuwa ananiruhusu kibosi kabisa, lakini sasa hivi nitagombana naye. Ila cha kufanya nitaenda kuongea naye, nimuombe. Tuongea naye kiutu uzima kabisa. Akikubali sawa mamangu, sina neno, ila akikataa shoga yangu utanisamehe. Mimi yule kauli yake kwangu amri.
Wewe na hoja harufu mpenzi wangu, umezidi. Yaani hata ukitaka kwenda kupuu mwambie, baby nataka nikapuu, nenda. Hapana kupuu leo mpaka jioni, ishikilie hivyo hivyo. Utafanya hivyo yani.
Suzi bwana.
Kwani nadanganya? Huo ndio ukweli mimi ninaouona.
Sasa nisipomsikiliza yeye, nadhani nitamsikiliza nani? Yeye ndo mwanaume ambaye amenitoa usichana wangu. Namaanisha yeye ndo mwanaume ambaye amenifanya mimi naenda kuitwa mama hivi karibuni. Lazima nimrespect vibaya mno. Chochote atakachosema namfuata.
Makubwa kupata kwa mama wajawazito. Maana mimba naona imekuwa sababu sasa. Watu hatuhemi, tukipumua baba mtoto, tukikaa baba mtoto, tukisimama baba mtoto.
Bana we, hebu niache mimi usinichekeshe. Nitaenda kuongea naye. Akikubali sana mama, usiwaze. Ila akikataa nimekula kwako. Mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Ndio. Niombe tu. Chochote kile unachokiomba mimi nitakupatia.
Suzi ameniambia jioni anataka kutoka na mimi, twende tukapate dina pamoja. Hasa ndo nilikuwa nataka ruhusa kutoka kwako jioni, nataka nitoke na Suzi.
Lisa, mimi mambo ya Suzi siyataki kutokea na wewe. Sawa? Zamani nilikuwa nakupa ruksa ufanye chochote kile ambacho unakifanya. Kutoka na Suzi uende wapi uende wapi it's okay. Nilikuwa sina wasiwasi chochote kile. Sasa hivi angalia hali yako. Mko hawa, mko wawili.
Mkienda kwa mama mabao huko, mkienda mambo sema eleweki, ukipata matatizo jukumu linakuwa la nani? Ha? Mimi sitaki utoke na Suzi mwana. Sitaki. Kaa nyumbani, tulia, tumtunze mtoto wetu vizuri apate kukua vizuri. Kutoka kuna kusaidia nini?
Sasa baby, kwani mimi nitakaa nyumbani tu kila siku? Kwa hiyo wajawazito wote ndo hawazururi kila siku wanakaa majumbani kwao jamani. Alafu hatuendi baa, mimi mtu mzima sasa hivi najua nini nafanya na akili, usinitoe akili hivyo. Ingekuwa sehemu mbaya mimi nisingekuja kukuomba. Tunaenda tu sehemu kupata chakula basi kidogo tena mimi ni refresh. Nashinda tu nyumbani, mtaani. Siwezi kwenda kufanya kitu kibaya. Mimi najua niko kwenye hali gani, mume wangu, mimi niamini. Alafu natoka na Suzi. Kwani Suzi wewe umuamini?
Namjua na pia namuamini, lakini vipi? Mimi nachokataa katika hali ambayo uko nao sasa hivi. Si mnafahamu vizuri? Laiti kama ungekuwa na hali yako nzuri, waka mimi singekuwa na shida kabisa. Ila hali yako iko tofauti na mwanzo.
Basi naomba nitoke leo tu. Kwa sababu mimi mtu nimeshamwambia kwamba nakuja.
Kwa hiyo wewe hujaja hapa kuomba ruksa. Yaani wewe ushapanga safari yako unataka kwenda. Hapo ngoja kuniambia tu, kunipa taarifa kama unataka kutoka. Sio kuomba ruksa.
Sio, mimi nilikuwa najua tu hautokataa kwa sababu niko na Suzi. Kwa hiyo nilikuwa nimejipa tu 90% kwamba utakubali.
Eti eh? Naijua hiyo. Umejipangia tu. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Basi.
Sawa. Nenda. Yeye anakupa masharti yangu. Sitaki uvae nguo fupi. Sitaki uvae nguo ambayo inaonyesha mgongo kwa mgongo wazi. Sitaki uchekecheke watu barabarani hii. Yaani tembea unaangalia mbele tu. Yaani iko hivyo.
Sawa, nimekuelewa babangu. Masharti na vigezo vitazingatiwa.
Sio mtu akicheke hine ajikachekesha. Ambao mimi siyataki haya.
Sawa, nimekuelewa.
Natamani nikufunge kamera hapo pembeni hapo.
Nipunguzie wivu baba. Bye. Bye.
Sawa. Kwa makini eh?
Haya.
Mbona umechelewa mama? Nikija Jarufu kukataza kuja.
Yaani badala ya ushukuru, maana nimembembeleza kwa lugha zote unazozijua wewe ndo nimeruhusiwa.
We, usiniambie. Kwa hiyo angekukataza usingekuja.
Jibu hilo tayari.
Ah. Kwa hiyo Jarufu sasa kachukua nafasi ya Suzi. Anasikiza Jarufu kabla ya Suzi.
Hey, ila wewe mwanamke pale unapenda mashindano. Shukuru Mungu hii nafasi nimeipata tukaenjoy, bado tena nitakuleta ligi.
Aya, toke huko. Hilo dela la kupikia ubwabwa jikoni unataka tukatembee nalo?
Mimi hapa nishamaliza. Hapa cha kuongezea labda vipodapoda, uniazime na kipochi chako kimoja, maana cha kwangu Malisa kaondoka nacho kwenye vikoba.
Wewe Lisa usiniambie hivyo. Kama nda kununua nyanya na tutoke. Kwa uzee gani uliokuwa nao? Au yeye mba nataka kupelekeshe? Ile mba ni changa shoga yangu, usije kibibibi usijichoshe. Ah ah. Wewe
Shida tu sio mimba, wala hata usiisingizie, muache mwanangu arelax. Mume wangu kaniruhusu, lakini kaniruhusu kwa masharti. Na mimi siwezi kuvunja masharti. Kanizuia kuvaa vinguo vyetu vifupi, sijui vya migongo wazi, mapaja kuonekana. Hapana, hataki. Kaniambia nivae nguo za heshima kama mwanamke. Alafu kingine Suzi, mimi sasa hivi kwenye hizo mambo nimeshatoka huko. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu mtarajiwa, ni mama mtarajiwa. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa nibadilike. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa navifanya mwanzoni, sasa hivi siwezi kuvifanya tena.
Lisa bwana, mke wa mtu ndio imepita lini na wewe? Mke wa mtu, mke wa mtu mtarajiwa. Hebu nyoosha maelezo bwana. Hiyo ndio tumecheza lini?
Si ndio tunakoelekea huko jamani. Siwezi kuwa kama wewe hivyo. Wewe mwenzangu,
Tunapoelekea lakini bado. Kwa hiyo usijinadi hapa mke wa mtu, mke wa mtu.
mbona kama unaichulia ndoa yenyewe sasa? Vipi?
Ah, una mauzi bwana. Hata kama ndio una mke wa mtu mtarajiwa, sio hivyo bwana. Sasa hapo tunaendaje hivyo? Yaani kama mfanyakazi wangu vile.
Suzi, kwani tunaenda kufanya biashara? Si tunaenda tu kutoka ku refresh, kunywa juice, kupata chakula au kuna mengine?
Haijalishi pale unapajua kila mtu kapendeza, nywele kali, nguo kali, kiatu kikali. Sasa wewe hivi jamani Lisa.
Sasa hizo biashara za kuweza kuniletea dharau, kunidogosha, ndio hapo tunaposhindanaga mimi na wewe. Kama huwezi kutoka na mimi nikiwa hivi, mimi siwezi kumpinga mwanaume wangu.
Bwana sikia. Kuna ile gauni nyeusi unaipanda gele. Nakupa uvae tunaenda.
Nei nei babuji, sivai nguo yoyote fupi inayoonyesha maungo ya mwili wangu. Huu mwili sasa hivi anatakiwa auone jarufu peke yake. Kwa hiyo kama utakubali kwenda na mimi hivi nilivyo, sawa, tutaenda. Usiporidhika na mimi, basi mama, nitarudisha kwa mwanangu nyumbani, Bolt mtu mwingine uende naye akakupe kampani.
Basi mambo yasiwe mengi. Ngoja nikajimwagie twende shoga yangu, nisubiri hapo, nitavumilia. Kwa kuwa mimi maji nimeshavulia nguo, ngoja tu niyaoge. Nisubiri nikaoge.
Hilo ndio loliacha.
Lione. Hebu nishikie.
Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do.
Shogangu, usijisaulishe kama muda wangu hautoshi.
Usinichanganyie mafaili hapo. Mlako ndio kwanza tumefika hapa wewe.
Aha, nakukumbusha tu shemeji yako amenipa masaa mangapi? Na hapo nimekupendelea kweli mpaka sasa hivi.
Usitaki kunitibua. Hapa bana mambo ya shemeji ametokea wapi tena? Hebu sasa hivi tuko eneo hili tuzungumze mambo ya hapa yanayohusiana na hapa.
Nakukumbusha tu usijisahau.
Ila Lisa naye umezidi shoga yangu. Hata kama ndo una mimba, ndo unywa misoda. Misukari sukari mgoto mwisho tupata na manyuki hapa baa. Ah, unakera bwana. Hebu kunywa pombe uchangamke bwana. Umepoa kama ujua mgonjwa. Ah.
Mimi nishakuzoea hata unipi tabu sasa hivi. Tajua mwenyewe.
Waa, si mtani, hebu kunywa pombe mtu achangamke mtumboni bwana. Kwanza mama hapo utanisamee tu. Maana huyo mtoto nishampangia sababu kabla hajazaliwa kwanza. Ndo kazijaza mama. Akizaliwa kike mama, huyo ujue namkaribisha kwenye chama la umalaya. Na akifika miaka 2 mtoto mama vinjunga vya kwake, vimini vya kwake mama. Naanza kumsuka vidredi, naanza kumsuka virasta mtoto wa damu. Kama mama yake mdogo hapa unavyoniona. Sina baya mimi. Wewe. Na sasa wazuri shoga yangu ndo vizuri, kanipunguzia gharama. Anafanya kazi kwenye geti la kamu mama, mama yake nikifika pale for free kabisa, sina baya, naingia tu mwanangu si mlinzi mama.
Dada, beba mimba, zao kwako ndo umpangie hayo mahesabu.
Hey.
Mwanagumia dada, hebu simtilie mtoto wangu laana kabla hata hajazaliwa. Nipishe.
Wewe tena mama chini zani zeeke. Ha, za wewe mimi nitalea. Kwenye kulea tu mimi nitalea, lakini si mambo ya kuzeeka. Yaani na usawi tena nianze kunuka maziwa. Nitadanga saa ngapi? Hehe. Wow. Mama taratibu tantia aibu. Haya wataka kutapika. Wewe nawe kila mtu ajua kama una mimba.
Ngoja niende chooni.
Vipi? Unaweza kujisikia vibaya?
Hem, tuondoke bana, hali yangu imeshaanza kubadilika.
Wewe usinitanie shoga yangu. Maliza swala yako ndio tuondoke. Nataka langu ende bure. Ah wewe unajua mharibifu sana wa hela. Hebu meza kinywaji kwanza hiki.
Naanza kujisikia vibaya Susi. Malizia hiyo bia ya mwisho.
Naye malizia soda hii.
Sasa kujisikia
Igundua haraka haraka tuondoke sasa, umalize soda na wewe.
Unadanga danga ruka nishasanda, kodi ya pango nimelipa, dogo shule umepeleka, soni lami kuteseka nishafaba.
Suzi, kwa hatua niliyofikia siwezi kuendelea kukaa hapa. Hebu naomba tuondoke.
Sasa wewe mbona mapema? Hebu malizia kwanza soda yako. Hebu malizia kwanza. Shika.
Kichwa kinaniuma sana Suzi. Hebu acha hiyo tuondoke.
Basi sawa, sasa nimalizie hii pombe yangu hapa afu tunaondoka.
Ah, usifungue, irudishe Suzi. Ah, irudishe tu, tutakuja kuja siku nyingine. Najisikia vibaya mwenzio.
Yaani niache pombe Lisa. Mimi Suzi mimi tangu nikaacha pombe. Je, nimalizie hii pombe afu tunaondoka sawa?
Mimi basi nakuacha Suzi.
Sikia, usiondoke. Kama hujisikii vizuri, pumzika hapa na malizia pombe yangu afu tunaondoka. Umenielewa? Wewe jilaze hapa. Jilaze hapa.
Basi kwako ni ajili, nikiwa nawe najihisi katajiri, mapenzi watatu ni wawili, nashangaa eti DJ unamfiri, niseme nini rohoni unanikosha, yako rangi sio nyoka wa kibisa, mapenzi ya kweli sio kuigiza, sio sofi wala sio aziza.
Wewe Lisa.
Okay, wote wanaigiza, tukisimulia mapenzi kwenye giza. Sijumiza kujiuliza, we mapenzi
Wewe. Lisa. Wewe Lisa, amka tuondoke.
upendo umepitiliza, eyo damu kama wewe takutunza, na wizi umepitiliza, labda kupata kwa kuiga.
Nataka nikutell everything tonight, tonight. Nataka nikutell everything tonight, tonight. Tonight, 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 tonight. Ninajua thamani yako wewe, ufungue moyo wako wewe. Ninajua thamani yako wewe, ufungue moyo wako wewe.
Mbona kwenye uko kimya, leo nimejiacha
Habari yako? Bila shaka wewe ndio Suzi.
Ndiyo, ni mimi.
tupitie sista wima kwenye lunch ama
Nani kwani wewe?
Haina haja ya kunijua, nimeagizwa na Mr.
dina, umenisoma umenijua, nini
D.
Oh, sasa wako uko wapi sasa?
napenda tayari ushatambua, na kwanza
Maana kashazima huko.
Oh, huko hapo chini, sio mbali.
kila siku maidia, achana naye huyo sharo kikwambia, napenda sana niwe nawe kwenye party usichiti.
Basi sawa, twende chap chap kidogo.
Before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you. Shida nyumbani, njaa tumboni, riziki ya mbwa miguuni mwake. Kwa macho huoni, maumivu moyoni, sikuwa na namna, lazima nisake do. Baba alikufa hakuacha hata kibanda, hatuna nyumba bado tumepanga, haina mtaji biashara ya kudanga, ila naogopa kifo. Ah, mimi naogopa kifo. Before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I meet you, before I meet you, before I meet you, kabla sijakutana nawe, before I